Basi kwa mara nyingine tena, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya YouTube, tafadhali usisahau kusubscribe chaneli yetu, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe hapo chini kwa ajili ya kupata video zetu ambazo tunaziweka katika chaneli hii mara kwa mara. Asante.
Kweli jina lake, jina lake tamu, jina lake tamu, hutupoza tena hamu, hutuondolea Bwana wangu. Baba hutuondolea, wewe Yesu ndiwe Mungu wetu. Oh, hutuondolea, hutuondolea jina lako Bwana Yesu, hutuondolea.
Leo tunataka tuzungumze kidogo habari ya jina la Yesu. Kwa nini habari za jina la Yesu? Leo tunazungumza habari ya jina la Yesu. Tunataka kwenda hatua zaidi. Hataki kuishia tu kwenye kukupatia dawa. Tunataka kukuonyesha dawa inapotoka. Amen. Tunataka tukuonyeshe ule mti kwamba bwana, kamti ni yako. Siku nyingine ukiumwa wewe nenda tafutuma mwenyewe. Tunajua wakaikulu wajanja sana, wakaikulu huko vijijini. Anakuambia hii dawa nilipewa, ni mimi tu nayeijua. Wewe ukiumwa uje nikupe dawa. Ukipona ulete ntukuru ya kunishukuru. Ukiumwa tena au ukiona mwingine anayeumwa umwambie waende kwa mkaikulu. Dawa zao wao waseme. Tena akiona unaelekea kuijua anaitwanga kwanza. Anaitwanga kwenye kinywa, anasema basi hivi bijujue hivi, changanya na hii, changanya na hii, nenda unywe. Basi wewe unaona ni majani. Hauna namna, ni urudi kwake kila siku. Sasa ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watu wanaoombea watu kote kote kwenye makanisa na sehemu mbalimbali. Lakini nataka tuende hatua zaidi. Tunaanza sasa kukuondoa kwenye hatua tu ya kuombewa, kukupeleka kwenye hatua ambayo na wewe unaweza kuomba. Hiyo ni ngazi nyingine tena ya mafundisho. Inawezekana. Inawezekana na wewe ukapata hiyo siri. Ndio maana nataka nikufundishe leo habari za jina la Yesu. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 4. Pale tunakuta mazungumzo kati ya mtumishi wa Mungu Musa pamoja na Mungu, wakati Mungu alikuwa ameamua kuwaondoa watu wake Israeli kwenye taabu ya vifungo ambavyo walikuwemo kutokana na utumwa. Mungu anamuita mtumishi wake Musa kwa kazi kuwaongoza Israeli na kuwakomboa kutoka katika mikono ya watesi. Sikiliza kuanzia mstari wa kwanza. Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Akasema ni fimbo. Akamwambia itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako ukamshike mkia. Akaonyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Twende sura ya 14 mstari wa 13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako, ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma maneno haya ambayo yanaonyesha vile Mungu alivyotia uwezo mkubwa ndani ya mtumishi wake Musa wakati amemwita ili aongoze kundi la watu wa Israeli kutoka katika mateso mikononi mwa mfalme aliyekuwa na nguvu kuliko wafalme wote wa nyakati zile. Musa akasema, jamani, hata watu unaonituma kwenda kuwasaidia hawataniamini. Itajulikanaje kwamba umenitokea? Itajulikanaje kwamba ni wewe Mungu uliyesema niende? Hawa watu nitawaambia, nitawashawishi kiasi gani? Itajulikanaje kwamba wewe Mungu ndiye unayesimamia jambo hili? Mungu akasema, fimbo ulioshika mkononi, akamwambia hii itasaidia kujulisha kwamba niko pamoja na wewe. Umesikia? Anamwambia itupe chini, akaitupa chini, ikawa nyoka. Anambia ichukue tena, akaichukua, ikawa fimbo. Wamefika kwenye bahari. Mungu anasema, kwa nini unalia? Unanililia mimi? Muendelee mbele, tayari unachokihitaji ili muweze kuvuka kiko pamoja nawe. Inua fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Musa akainua fimbo na mkono wake juu ya bahari, ikagawanyika. Sio nachotaka kusema, ukiangalia katikati ya maisha, na hata ningesema katika maisha ya kawaida ya kila siku, na hata katika ulimwengu wa kiroho, kuna mahali nguvu ya kitu huwa inafichwa. Sawa? Wale tunaoendesha magari, kama ukikuta gari labda imekwama na unataka kuivuta, ufungi popote. Kuna sehemu anasema ukifunga hapa gari, ile nguvu gari yako yote ya kuvuta gari nyingine utakuwa umeivuta. Kwa hiyo utakuta wakati mwingine toka kwenye vile vyuma vya chassis wanakuwekea, labda pesa nyingine wanakuwekea chuma cha kufungia, kwamba ukifunga hapa nguvu zote za gari, nguvu zake zinakusanyika na kutokea hapo unaweza ukavuta gari nyingine. Ukifunga kwenye mlango wa gari, mlango unang'oka. Ukifunga kwenye dirisha linavunjika. Wewe waulize mafundi, wanajua kwamba ukitaka kuvuta gari, unataka nguvu yote ya gari ufunge hapo. Hata mti, kama unakata mti, wale wataalamu wa kukata miti wanajua ukishakata mzizi huu mti unaanguka. Kuna kwenye mizizi mingi kuna mzizi maalum wanaujua wataalamu, wanasema hapa ndio penye siri hapa. Unajua hata kwa shetani, hata kwenye ulimwengu wa giza kuna kitu wanasema aka ka pete. Unaona watu wengine wanatengeneza na pete, anasema mganga alisema hii pete nikivaa basi. Na watu wanavaaga pete, yani labda umkate kidole, haivui. Haivui, kwa sababu mganga alishamuunganisha na ile pete, akasema msaada wako upo kwenye pete hii. Naona anatembea nayo, akiona anayo basi anajua hii hamna atakayenipata. Sasa Musa anatembea na fimbo. Na ukisoma watumishi wengi mbalimbali, kuna namna Mungu ataunganisha na uwezo wake. Sasa siku za leo mawazo hayo yanaendelea. Naona kila siku watu wanasema, najua kupa kitu fulani ukakishika, sababu watu najua wanataka kitu cha kumsaidia. Kwa hiyo wanakwenda makanisani, wanasema bwana mchungaji, tena una tushuki. Mchungaji anasema ya mwende mlete chupa za Rwenzori. Wanaleta chupa za Rwenzori, anakwenda anazilalia, analala nazo ofisini, anaomba. Basi anasema ukiona tumaji utu basi, ukiona adui yako mwaga mbele hivi.
Basi mtu anatembea na chupa ya maji. Sasa chupa ya maji amekuwa maji. Wengine wakabadilisha wakaenda kwenye vitambaa. Sema bwana, yani unipe kitu. Kwa hiyo anatengeneza vitambaa vingi, na yeye saa nyingine ni biashara. Maana kitambaa cha wakiuzi kama vitambaa vya kawaida. Kama kitambaa cha kawaida kinauzwa 1000, kile watakwambia 2500. Maana kimeombewa, nasema ni kitambaa cha upako. Lakini yote wanafuatilia lile wazo kwamba kuna mahali Mungu anaweka nguvu, anaweka mamlaka, anaweka kibali chake. Hapo mahali ukipajua siri hiyo, ukifahamu, unakwenda kwa ushindi. Musa akapewa ile fimbo. Na unaweza kuona Musa anatembea na ile fimbo. Na fimbo kwa fimbo anafanya mambo makubwa. Sasa sisi hatuishi siku za Musa, tunaishi siku za Bwana Yesu. Amen. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 3. Nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho Yohana akasema, tazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua. Mara nyayo za vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nimewaletea kisa kingine cha mtu ambaye alikuwa ni kiwete. Huyu mtu alikutana na Petro na Yohana baada ya Bwana Yesu kuwa amekwisha kufa, amefufuka, ameenda zake mbinguni. Katika sura ya kwanza ya kitabu cha Matendo ya Mitume anaeleza vile Yesu amekwenda mbinguni. Hayupo tena na wanafunzi kila siku katika mwili. Hawamuoni kama walivyokuwa wanamuona kwa macho haya ya nyama. Sasa wamekwenda peke yao, wanaendelea kumpenda Mungu, wanaendelea na ibada zao. Wamefika kwenye mlango wa hekaluni, wanakutana na kiwete pale, na yule kiwete akaomba msaada. Sasa tumesikia Petro anamwambia yule kiwete, fedha na dhahabu hatuna. Mimi nataka tuangalie ule mstari kwa umakini, ule mstari wa 6. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini, sema lakini. Hapo ukisikia mtu anakuambia sina fedha au dhahabu lakini, usikate tamaa, kwanza usikilize. Amen. Yaani wewe unaenda unamwambia mtu, bwana naomba unisaidie, nimekosa si chakula, sina chakula kabisa ndani humu. Anakuambia bwana, kwa kweli hata mimi sina chakula, lakini hapo usianze kuondoka useme mimi nifikiria ile lakini ile inaweza kukupa chakula cha jioni. Amen. Anasema lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Petro ana kitu. Petro ana nini? Anasema nilicho nacho ndicho nikupacho. Si unaona Petro ana kitu huyu. Ana nini? Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Kumbe Yesu ana, yani jina la Yesu Petro alikuwa nalo. Hawa watu walipokuwa wamemwamini Yesu na Yesu ameondoka, Walikuwa wanabaki na jina. Na jioni ya leo nilitaka tuangalie walilipataje. Lakini unaweza kuona anasema kwa uhakika, anasema huu mfukoni hamna pesa, sawa, lakini kuna kitu ninacho. Alijua kwamba ana kitu. Amen. Hivi mtu anaweza akajua kwamba ana jina la Yesu? Petro alijuaje? Anasema nilicho nacho hicho ninakupa. Petro alikuwa na kitu. Kwa jina la Yesu simama uende. Biblia inasema yule kiwete akasimama. Petro alipoona kiwete amemwambia, akamshika na mkono akamuinua, lazima uende. Na akainuka, akatiwa nguvu kwenye vifundo vya miguu. Hakubaki pale chini anababaika, anasema bojo, shakwambia mimi miguu. Shida tulionayo kanisani, ukishamaliza kuombea mtu, watu wanaanza kukupa sababu. Unaona matatizo tulionayo siku za leo tunapoombea watu, hawatoi ushirikiano kwa haraka. Ukimwambia kwa jina la Yesu upone, anasema kiashuba mgongo, bojo kiashuba mgongo. Kwa jina la Yesu simama uende. Akamchukua na mkono na kiwete, Biblia inasema akasimama. Sasa mimi usiniulize kiwete anasimamaje, na hii Biblia inasema alipotii na kuitikia na kuona kwamba ni zamu yangu kusimama leo, vifundo vya miguu vikatiwa nguvu. Vifundo vya miguu havikutiwa nguvu. Amekaa pale anasema buju buju shubo shabe. Huyu mtu alishaelewa kwamba hiki kinachopewa kinafanya hiki. Amen. Kwa hiyo anasimama. Biblia inasema anaruka ruka, amepona huyo, yani hiyo ndio imetoka hivi. Amepona huyo, yani hakuna tena omba omba kwenye mlango mzuri. Amen. Lakini nitaka uone kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume hicho hicho sura ile ya 9. Baadaye kidogo nitarudi huku kwenye sura ya 3. Kwa hiyo usipopoteze. Sawa. Mstari wa 13. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatendea watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. Angalia mstari wa 15. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo changu kiteule, ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Haya ni mazungumzo kati ya mtu mmoja anaitwa Anania na Bwana Yesu aliyemtokea wakati Anania yuko kwenye maombi. Yuko anaomba, anaomba. Miaka hii Yesu alishaenda zake mbinguni. Kitabu chote cha Matendo ya Mitume kinazungumza mambo yaliyotokea baada ya Yesu kuondoka kwenda mbinguni. Kwa hiyo Yesu hayupo, alishapaa mbinguni. Anania anaomba maana amesikia kuna mtu yani ana chuki na hasira na warokole. Yani akisikia mrokole anasikia kichefuchefu, anataka kutapika. Kiongozi wa dini huyu akaenda kwa viongozi wenzake wa dini, wakakaa wasema, choka baroko kibatuko byanka baroko kaba, tufanye kitu. Wakampa vibali, wakampa vyeti, wanasema uende wakamate. Wakati ule walikuwa wanashirikiana na dola na serikali kwa urahisi. Kwa hiyo sema nenda muwakamate, walete katika hali ya kufungwa hapa, tuwafanyie hukumu. Kwa hiyo Anania, wakasikia wale watu walikuwa Dameski, wakasikia Bwana kwamba yule mtesi wa warokole ameanza safari na analila, kesho asubuhi anaamkia huko. Waliposikia wakaingia kwenye maombi ya kina Anania. Anania yuko anaomba, e Bwana, tumeamua kukupenda wewe, kama ni taabu sawa, lakini tuokoe na mtu huyu Bwana. Ndiye alimuua Stefano huyu. Kwenye mauaji ya Stefano alikuwepo.
Mungu tumekukimbilia wewe. Yuko anaomba, anaomba. Yesu akatokea. Akamwambia Anania. Akasema Bwana niko hapa. Akasema nina shughuli. Yeye Anania alikuwa amefikiria amekuja kumwambia alivyoamua kusaidia maombi yake. Akamwambia nina shughuli. Shughuli gani? Akasema mahali fulani kwenye nyumba fulani. Akamwambia na nyumba kuna mtu anaitwa Sauli, yuko mle kwenye ile nyumba anaomba, macho yake yamepofuka. Sasa uende umwekee mikono umuombee, ataona. Anania akasema Bwana, wewe huyu mtu humjui Bwana, amekuja ana mpango mbaya na watu wako hapa. Sasa Bwana akamwambia sikiliza, huyu mtu mimi namjua. Unajua watu mnaofikiria ni wabaya, Mungu anawajua. Sawa? Mungu anawajua. Hata sisi tulikuwa wabaya, lakini Mungu alikuwa anajua kwamba hawa ngoja watalala wanaomba kanisani hawa, wewe subiri. Sasa anasema huyu wewe unasema ni mbaya, ni chombo changu kiteule, atabeba jina langu. Chombo cha kubeba jina. Kumbe Mungu anawatazama watu ambao wameamua kumkubali kama vyombo, na ndani yake haweki maji, haweki uji, anaweka jina. Haleluya! Mnasikia anamwambia huyu Anania, anasema we nenda, wewe huyu mtu usione kwamba ni tatizo, ni chombo changu. Sikiliza, anasema kwenye ule mstari wa 15, huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Yanayozidi hapo utayasoma mwenyewe ukienda nyumbani. Paulo akawa chombo cha Mungu, amebeba nini? Jina. Wao watu walikuwa wanasema huyu ni Paulo wa Tarso, huyu ni Paulo wa Tarso, amebeba nini? Jina. Sasa msikilize alipokutana na kijakazi mwenye pepo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16. Nianze 16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saidi. Watu waliobeba jina. Yule kijakazi alikuwa na pepo anaitwa pepo wa uaguzi. Unajua pepo wa uaguzi? Mtu mwenye pepo ya uaguzi akiangalia hivi anasema, wewe si unaitwa Gaudesia wewe? Unatoka Kashenyi. Alafu uraire kubi no mushaija na kuraza kubi. Wote hao jamani. Ukitetemeka hivi anasema kwanza weka mbuzi hapo. Hapo mbuzi amekwenda hapo. Anasema kwa kweli vyangambira byona niko. Ni pepo wa uaguzi. Sawa? Wala sio wale hayo mapepo ya uaguzi ya kwanza leo. Si unasikia huyu kijakazi naye alikuwa nalo. Alafu kazi yake ilikuwa ni kutengeneza hela kwa mabwana zake. Wewe ukishaona mtu anasema ngoja nikutabirie. Sasa siku nyingine hata watu wanaleta mpaka kanisani. Wewe nakuona wewe. Kuona hivi si nakuona vile. Haya, leta shilingi elfu. Kama unataka niendelee zaidi 50,000. Tanikuta ofisini Jumatatu. Pepo wa uaguzi. Sawa? Biblia inasema Paulo akasikitika. Wako wapi watu wanaosikitika siku za leo? Tumeanza kuzoea watu wenye pepo wa uaguzi wanatufuata nyuma. Na yule pepo alikuwa mjanja. Najua mapepo yani ni majanja.
Eti anawafuata watu kanisani. Unajua kuna mapepo yanafuata watu kanisani. Yanawafuata watu kanisani. Sema, jamani, hawa ni watumishi wa Mungu, wanahubiria wokovu watu, wanahubiri wokovu hawa, wanahubiri wokovu. Sasa hiyo peke yake haitoshi. Paulo akasikitika kule moyoni, akajua hamuna, hapa kuna nguvu nyingine. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, mtoke. Akatoka. Katoka saa ile ile. Ukisoma hichi kisa kinaendelea hapo, watu walichukia wakaamua kushusha kipigo, lakini wakampiga Paulo, pepo limeshatoka, alikurudi. Hata wakikupiga limetoka, hiyo linakuwa limetoka jumla. Amen. Vyombo vinavyobeba jina la Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 3 kwa Petro tena. Nataka nikuonyeshe namna gani watu wanabeba jina hili. Inakuwaje? Kwa nini wengine wanalo na wengine hawana? Simesikia yule jamaa amepona. Sile kiwete ameshapona tayari. Anarukaruka ameingia hekaluni. Mstari wa 11. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakawakusanyikia mbio katika tao lile lililoitwa tao la Sulemani, wakishangaa sana. Hata Petro alipoyaona haya, akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Ha? Kumbe sio kwa nguvu za Petro, eh? Sasa wanao mtu anasema unajua mimi nina nguvu za Mungu ukifika. Petro anasema sio kwa nguvu zetu. Kumbe hata mtu kama ana nguvu zake mwenyewe bado anaweza kufanya kitu. Petro anasema, unasikia? Mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Utauwa ni utakatifu, si ndio? Sio kwa sababu sisi ni watakatifu zaidi, sio kwa sababu tuna nguvu zaidi. Kwa hiyo kusema kweli, hata si kusema kwamba sasa Petro atoze pesa, si ndio? Kama sio kwa nguvu zake, kama sio kwa utakatifu wake, ana haki ya kusema mniletee pesa ndio niwaombee? Hapana. Sawa, watu wa Mungu. Mwe mnaisoma Biblia mnaielewa kabla mjaenda kutoa pesa huko viwanjani. Amen. Imani katika jina lake. Haleluya. Anasema ndio maana Petro alikuwa anasema nina kitu. Kile kitu alijuaje anacho? Ni imani katika jina la Yesu. Hapo ndipo patakapokufanya kulimiliki lile jina. Imani katika jina la Yesu. Anasema jina hili limemtia nguvu mtu huyu, limempa uzima huu mnaouona, kwa sababu tumeweka imani katika jina la Yesu. Na mimi nataka nikwambie, imani katika jina la Yesu ndio fimbo ya kanisa la Agano Jipya, ndio fimbo tulio nayo sasa. Hatuna fimbo ya Musa, lakini tuna jina la Yesu. Hatuna kitu kingine chochote. Hatuna lile vazi la Elisha alilopiga nalo maji, maji yakagawanyika. Hatuna vazi. Najua waganga saa nyingine anakupa vazi, anasema aka kamtandio aka. Tunajua waganga wengine anasema wanatoa na dawa za mapenzi. Najua nyinyi watakatifu sana. Najua hapa kanisani, najua pastor sina kanisa la watakatifu sana hapa. Hawajui mambo hayo. Lakini wale watu walioishi gizani wanajua kuna waganga wajanja wanasema wanatoa dawa. Wakikupa hiyo dawa, hata kama una jicho moja utaolewa tu. Utaolewa. Maana wanasema yani hii ni kiboko kabisa sana kupa mtandio hata ukivaa ya blue, hata ukivaa ya kijani, hakikisha kamtandio umeweka shingoni. Sasa mtu anatembea na kale kamtandio akijua kwamba aka ndio nguvu yangu aka. Na kumnasa kila mtu. Wengine wanawapa magauni. Kuna magauni ya kipepo. Unashangaa tu akifika kwenye tukio fulani anaweka lile gauni.
Lakini ngoja nikwambie, awe na gauni, awe na mtandio, awe sijui na nini, awe na pete, akikutana na mtu aliyebeba jina la Yesu, Biblia inasema ni jina lililo juu ya majina mengine yote. Amen. Ambalo vitu vyote vinalipigia magoti. Vitu vya mbinguni vinalipigia magoti. Vitu vya duniani vyote vinalipigia magoti. Na hata vitu vya kuzimu vinapiga magoti kwa jina hili. Amen. Imani katika jina la Yesu. Na mimi nataka nikwambie, kitambaa kinaweza kikakusaidia siku moja au siku nyingine kikusaidie. Mtu mwingine anasema mafuta. Sasa mafuta utabeba lita ngapi za mafuta? Mungu alituhurumia akaona sasa mafuta utaenda nayo mpaka wapi? Lakini jina la Yesu linabebeka. Amen. Jina la Yesu linakaa kwenye moyo unaoliamini. Jina la Yesu sio kama fimbo, unatembea na fimbo kwenye jua jangwani, unatembea fimbo kila siku. Fikiria sasa kama wote tungepewa fimbo ya Musa. Mchungaji Steven ana ya kwake ingekuwa ndefu inalingana hapo, maana yeye ni mrefu. Wanamkatia inayolingana hapo. Haya, na wewe una fimbo. Tunakuja kwenye ibada kila mtu na fimbo lake. Sasa Mungu anasema hii biashara ya fimbo hata hivyo italeta shida. Tukapewa jina tuliweke kwenye mioyo yetu. Imani katika jina la Yesu ni zaidi ya fimbo ya Musa. Amen. Ni zaidi ya fimbo ya Musa. Ina uwezo wa kutenda mambo ya ajabu.